Hapa kuna swali limekuja. Kuna swali limekuja hapa. Naona hawa Mtoro, Masjidi Mtoro, naona wapo live. Sasa kuna watu wanatuangalia duniani. Swali kutoka TikTok. Maswali ya TikTok. Na mimi nitayajibu ki TikTok. Si mtu mwenyewe mimi vile vile nitayajibu ki TikTok. Anasema mtu akiwa na mitihani ya kimaisha afanye istighfari gani ili Mungu amfanyie sahali? Huyu anatakiwa kila siku aseme astaghfirullah wa atubu ilaihi zaidi ya idadi anayoitaka. Lakini nampa aya wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Maana ya aya hii sura ya 40 aya 44 Surat Ghafir, Allah anasema wa ufawwidhu amri ila Allah, nakabidhi shida zangu, matatizo yangu, dhiki zangu, majukumu yangu, ujumbe niliyotumwa nifikishe, nakabidhi kwa Allah. Hakika Allah ndiye anayewaona waja wake. Kwa hiyo weka nia kwa aya hii, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Soma hii aya, ukimaliza isome kiasi unachotaka, halafu msalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, taja shida zako. Ya Rabbi, nimeshakabidhi shida zangu kwako, matatizo yangu, dhiki zangu, yani mambo yangu mazito, hakuna anayewaweza, ni wewe Allah, na wewe ndiye unaowaona waja wako, na mimi ni katika waja wako. Ya Rabbi, nadhalilika shida, ya Rabbi, ya Rabbi, kama ni madhambi yangu nisamehe, niondoe katika mazito haya. Ya Rabbi, kama nimekuasi nisamehe, ya Rabbi, natubu. Muombe Mwenyezi Mungu inshallah. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Halafu kuna la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Huu ni uradi wa Mtume Yunus baada ya kumezwa na chewa, akapewa ujumbe na Mwenyezi Mungu kupitia malaika ndani ya tumbo la samaki, na samaki mwenyewe alikwenda mpaka katika kina cha bahari, akaambiwa soma uradi huo utatoka. Akaupiga ule uradi. Baadhi ya wanachuoni wanasema alikaa ndani ya tumbo la chewa siku 30, wengine wanasema alikaa siku 12, wengine wanasema alikaa siku 40 ama 41. Kwa hiyo ni uradi wa Mtume Yunus alayhi salam. Kama utaweza katika shida zako, swala yako ya haja ukiwa kwenye sijida unaweza ukausoma mara 41 kama kichwa utakuwa hujasikia kizunguzungu. Sawa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hebu tusome wote kwa pamoja. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Uradi huo na wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad.
Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Kimaliza mswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kuanza na istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi, ama astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Fanya kwa idadi unayotaka, fanya kwa idadi ya witri 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17. Fanya kwa idadi. Kwa hiyo ukitaka kuweka idadi nyingi sawa. Ya mwisho kama unataka kutumia nuclear kutoka Korea ya Kusini, kama unataka kutumia nuclear kutoka Korea ya Kusini, si ndio? Mwenyezi Mungu katika majina yake ana jina anaitwa Latif. Ya Latif. Jina Latifu lina herufi 4. Latif, Lam, T, Y, F. Latif. Unasoma ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif mara 16641. Nasemaje? Wewe unataka utamu? Lazima nawe uumie. Si unataka kula? Na wewe kubali kuliwa angalau kidogo. 16641. Umechukua hiyo Abedi? Abu, umechukua hiyo? 16641 inaenda mpaka Kigamboni hiyo. 16641. Ya Latifu, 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 ya Latifu. 16641. Sawa? Eh? Kwa siku moja. Ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latif, 16641. Mmenielewa? Hapa ndani mmenielewa? Hapa kuna wifi free. Tukitoka nje ukiniuliza buku. Ukiniuliza swali moja buku. Sawa? Ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya 16641. Wanavyoeleza wanachuoni rahimahumullah, ni jina ambalo mara 16641, lakini ningeshauri time nzuri ni usiku hii ya Latif mara 16641, na kama utakuwa mchana umelala itakuwa vizuri zaidi, sababu unaweza ukajikuta huko tu ya Latif ya Latif, alafu ukakuta umezimia, ukishtuka hujui uliishia wapi. Umenielewa? Na simu yenyewe hii uiweke kwenye silent, kwa sababu unazungumza na Mungu pale, sawa? Unazungumza na nani? Na Allah. Ya Latif. Allahu latifu biibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyyu alaziz. Allahu latifu biibadihi la tudrikuhu alabsar wa huwa yudriku alabsar wa huwa allatifu alkhabir. Sawa? Ya Latif mara 16641 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ukimaliza taja shida yako, ukimaliza mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha taja shida yako. Kwa uchache sana 16641 kwa uchache sana. Ukianza saa 3 na uhakika mpaka saa 9 saa 10 ndio utakuwa unamaliza. Si unataka vitu, unataka bomba wewe? Na ukimaliza hapo ni saa 8 usiku, saa 9 usiku ndio kipindi ambacho Mungu anatoa tangazo sasa. Nani mwenye shida aniambie, mwenye matatizo aniambie. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Kama vile mnakumbuka kipindi cha Mzee Mwinyi, Allah amuhifadhi na ampe afya njema popote alipo, Allah aendelee kumweka salama na ampe afya njema. Mnakumbuka kipindi cha Mzee Mwinyi alikuwa na kipindi anakutana na mtu mmoja mmoja. Mnakumbuka wakati akiwa rais alikuwa anakutana mtu mmoja mmoja, kila mtu anakwenda kutaja shida zake. Sasa kwa mfano unaitwa na Mheshimiwa Rais, maana leo atakuja hapa mtaa wa Makonde. Haya, umepata bahati, wewe ndio umekuwa wa kwanza, unakwenda kuonana na Mheshimiwa Rais Samia. Unafika pale, anambia, "He, mnasemaje mwananchi wangu?" Ah, mheshimiwa, mimi nimekuja, ukweli mimi na tatizo, unaiona simu yangu haifanyi kazi. Fala kweli wewe. Bwege.
Eti unakwenda kumheshimiwa, unakwenda kumwomba simu? Mwambie nataka apartment Kariakoo, au nisemaje? Au nyewe mnasemaje? Nyewe vipi? Usimwombe nyumba Chamazi, mwambie nataka nyumba Ilala au Kariakoo au Magomeni. Nyewe mnasemaje? Hiyo ndio akili. Sawa? Sijui mmenielewa? Naona jamaa anafunja mbavu kule. Sasa na wewe unapokuwa Allah saa 8 usiku, mnasikia ndugu zangu, Mtume anasema yanzilu rabbuna ila samai dunya, Mwenyezi Mungu huwa anateremka katika mbingu ya kwanza mpaka alfajiri, adhana ya kwanza anatangaza nani mwenye shida, nani mwenye matatizo, nani mwenye, anatoa tangazo hilo, lakini mimi na wewe hatuna habari. Sasa mimi naamini ukifululiza wiki nzima unafukuzana na hilo tangazo la Mwenyezi Mungu, unapiga ya Latif, wallahi sina shaka na jina la Mwenyezi Mungu. Na Allah ameshatoa ofa, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Hiyo ni ofa mpaka kiyama. Nishakupeni kilinge hicho. Ya Latif 16641. Na ukitaka ya Latifu nyepesi, umesikia abu, ukitaka nyepesi, kila baada ya salatu alfajr piga mara 129. Kimaliza mswalie Mtume, taja shida yako. Na huyu mwenye kutaka 16641, ukitaka wepesi zaidi, ukiwa na tasbihi yenye kete 129, utaivuta mara 129, utaipata idadi hiyo 16641. Sawa? Mtu akikuuliza eti umeipata wapi, imethibiti wapi, mwambie shughulika na yako. Sawa? Mwambie nina shida mimi na Mungu wangu, na shida na Mungu. Sawa? Huyu naye anahangaika kumtafuta huyo mheshimiwa. Tuwe tulia, mimi nina shida na langu. Sawa? Na langu. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu, watu kumtafuta mheshimiwa tunapata tabu. Siku nyingine unaweza kujikuta mpaka mtu anastafu hujampata. Lakini sasa huyu ni Allah. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie nipo karibu nao. Hapa Allah yupo karibu na sisi, yupo karibu na sisi na anatusikia na ananisikia mimi ninavyokuambieni, na anakusubirini. Je, mtaomba? Tumeelewana vizuri? Na ukiomba siku ya kwanza mambo yakinyooka, please usitangaze siri. Neema haitangazwi. Umesikia? Sema bana, rafiki yangu ule uradi bomba. Na jambo lilikuwa na muda mrefu jana kupiga tu hiyo asubuhi. Acha. Utafanyiwa zongo, hasad. Tumeelewana vizuri? Istainu ala injai hawaijikum fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Sawa? Fanikisheni mambo yenu kwa siri, matatizo yenu. Kila mwenye neema anahusudiwa. Kila mwenye neema anahusudiwa. Ndivyo inavyokuwa. Wewe umesikia watu wanalalamikia nyota? Umesikia watu wanalalamikia mwezi? Kinacholalamikiwa ni nini? Jua au mwezi? Jua. Jua lina neema zake za wazi wazi na lina utata wake wa wazi wazi. Kama hivi sasa jua, unaona jua halipo, lakini sikiliza huo mvuke hapo nje. Kwa hiyo nimeshakupenda namna hiyo. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Aya chukua hiyo. Alafu la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Uradi huu ulimtoa Mtume Yunus katika tumbo la samaki, mpaka samaki mwenyewe akaenda akamcheua Mtume Yunus pwani, akatoka. Akatoka Mtume Yunus amekonda, ana zaidi ya mwezi mzima yuko ndani ya tumbo la samaki, yupo hai. Na uradi huu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, Mtume Yunus ameusikia ndani ya tumbo la samaki. Sasa unasemaje? Konki sio konki hiyo? Ha?
Konki hiyo bomba. Tumeelewana vizuri? Lakini istighfar, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim. Ukitaka istighfar nyepesi ili upate kufanya nyingi, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Imamu Shaukani rahimahullah. Au unafanya uradi wowote kwa utulivu, ukihisi kama mwili wako una usisimivu, kama unasisimia, ujue kuna kitu Mungu anakuangalia kwa jicho la rehma, anasubiri useme. Tumeelewana vizuri? Ni sisi wenyewe tu tumuombe Mungu, ndugu zangu sana. Kilinge nimeshakupeni, kazi kwenu. Salamu alaikum. Aya, kila mtu asepe na mambo yake.
Salamu.